Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei ya bidhaa za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia Jumatano ya Agosti 6 mwaka huu, ambapo petroli imepungua kwa shilingi 34 kwa lita kwa mafuta yaliyopokelewa kupitia bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA, Daktari James Andilile, kupungua kwa bei hiyo kunatokana na kushuka kwa bei ya petroli katika soko la dunia kwa asilimia 2.3. Hata hivyo, bei ya diesel imeongezeka kwa asilimia 5.7 na mafuta ya taa kwa asilimia 3.7. Daktari Andilile alibainisha kuwa viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mwezi Agasti vimeonyesha kushuka kwa wastani wa asilimia 2, jambo lililochangia kupungua kwa baadhi ya gharama za uagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi. Taarifa hiyo imeeleza kuwa gharama za kuagiza mafuta kupitia bandari za Dar es Salaam zimepungua kwa wastani wa asilimia 12.3 kwa petroli na asilimia 3.11 kwa diesel, huku mafuta ya taa yakiwa yameongezeka kwa asilimia 13.08. Kwa upande wa bandari ya Tanga hakuna mabadiliko yoyote yaliyoshuhudiwa. Bandari ya Mtwara imeonyesha ongezeko la gharama za uagizaji kwa asilimia 6.12 kwa petroli na asilimia 60.82 kwa diesel. Aidha, EWURA imewataka wafanyabiashara wote nchini kuhakikisha wanazingatia bei hizo mpya zilizoidhinishwa na kusisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yoyote atakayekiuka maagizo hayo. Mamlaka hiyo imeendelea kuhimiza uwazi, uadilifu na ufuatiliaji wa karibu katika utekelezaji wa bei hizo kwa lengo la kulinda maslahi ya watumiaji wa mwisho wa bidhaa za mafuta nchini. Endelea kufuatilia Simulizi na Sauti. Mimi ni Juhudi Kisuse.